Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hello, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri sana. Mimi naitwa Baby Mama, asante sana kwa kuendelea kunipa support. Leo nataka tuongelee kuna wanaume ambao kiufupi hawajui kuomba msamaha hata wakikosea. Alafu kwa mila zetu za Kitanzania hizi zimejenga tamaduni kwamba mwanaume akiomba msamaha ataonekana anajishusha sana, ataonekana wa kawaida, ni mwanamke atamdharau kifupi. Sasa hii kitu ndio inafanya watu wengi sasa hivi walie kwenye mapenzi, huku kujikweza kweza ndio kunawafanya sasa hivi wanaume wengi waone kwamba wanawake wanakuwa waongo na vitu kama hivyo. Kifupi, wanawake wanapenda sana mwanaume anapokosea aombe msamaha. Unajua, ukimwambia mwanamke nisamee, kawaida tu mwanamke atashuka. Unajua mtoto kama alipanda akapanda akapanda, lakini kama wewe ukaamua tu kumshusha na kumwambia hii kitu nilifanya ni kwa bahati mbaya, nahitaji unisamee, siwezi kukirudia, anakuelewa. Anaona huyu mtu kweli alikuwa ana lengo nzuri tu la kuniomba msamaha. Kwa hiyo unakuta mtu anakwambia nishakusamehe, unajua tofauti na ile unakaa kimya. Yaani nakulalamikia kwamba umenifanya hivi na wewe unajua kwamba umefanya, ila unaamua tu kukaa kimya kwa sababu zako mwenyewe binafsi. Hiki kitu kinaumiza sana wanawake wengi tu wanaumia. Tukuta mtu anakuambia sasa ina maana unashinda kuniambia hata nikusamee. Kwa sababu wewe umejengeka na hiyo dhana kusema ukiomba msamaha ni ujinga, unajikuta uombi msamaha. Kwa hiyo tujifunze, wanaume mjifunze kutuomba msamaha. Waga mkituomba msamaha kwanza tunasikia furaha sana, tunaona tunaheshimika sana, mwanaume wangu ananiheshimu akinikosea ananiomba msamaha. Lakini pia unaongeza upendo kwa sababu unaponiomba msamaha na mimi najiona mume wangu ananipenda mpaka kaniomba msamaha. Kwa hiyo upendo unaongezeka. Lakini kitu kingine ambacho wanawake tunaona sasa mtu kaniomba msamaha ni kwamba tunaona ananithamini sana. Yaani huyu mwanaume hawezi kuishi, yaani anatupa CV fulani na kukufanya wewe huwezi kuishi bila mimi mpaka umeniomba msamaha. Kiufupi tunapenda, tunafurahi, tunajiona hivyo wa thamani kwa sababu tuliombwa msamaha. Haijalishi umeniomba msamaha kwa staili gani, lakini neno la kusema tu nisamee mpenzi wangu, jamani sitarudia, ni kitu kizito sana kwetu na tunakipokea sana na tunaona kwamba sijui amejuaje kama mimi nilikuwa nataka hiki kitu. Lakini wanaume wa Kiafrika kuomba msamaha kwenu imekuwa wazito. Ubaya wa kutokuomba msamaha, unaweza ukampoteza mtu ambaye unampenda kwa kushinda tu kuomba msamaha, kama nilivyokuambia kwamba unajikuta tu kitu kinaenda hivyo. Lakini kitu kingine kitakufanya uonekane mjeuri, kiburi au vitu vingine, hata kama ulikosea kwa bahati mbaya, kitakufanya uonekane ulikosea kwa makusudi kwa sababu tu umeshinda kuomba msamaha. Na kitu kingine, mtu atakuwa anakufikiria kwamba umemfanyia tu kwa sababu hivyo labda umemchoka, kumbe imetokea bahati mbaya, lakini umeshinda kukiri kosa. Kwa hiyo mtu atakuwa anakuchukulia wewe si mwanaume sahihi, au wewe ni muongo tu, una kwani umeshinda kuniomba msamaha. Kwa hiyo tujifunze sana kwenye kuomba msamaha. Yaani kitu kiwe yani kiwe tu cha kawaida kwenu, msione kama ni bonge la issue. Hapana. Hata ukiomba msamaha utabaki kuwa ni mwanaume tu, hakuna kinachoendelea zaidi ya kubaki kuwa mwanaume na utabaki kwenye msimamo yako. Ili mradi tu ujue kukiri kosa, uombe msamaha na maisha mengine yaendelee. Mambo zenu, karibuni sana kwenye kipindi chenu kizuri. Naitwa Baby Mama. Karibuni Instagram Leonia Mama na Facebook pia Leonia Mama, WhatsApp namba hiyo hapo chini. Leo tutaongelea faida za mwanamke kufika kileleni na matokeo mabaya kama mwanamke hatafika kileleni. Faida ya kwanza ya mwanamke kufika kileleni, siku akifika kileleni basi asubuhi yake anaamka kuwa mwanamke mwenye furaha sana, anakuwa na amani sana, upendo unaongezeka maradufu kwenye mapenzi yenu au kwenye ndoa yenu. Mwanamke anakuwa anakuheshimu sana, unaelewa kwamba anaamini wewe ndio mtu pekee unayeweza kumtengenezea furaha yake ya mapenzi. Kwa hiyo ukimfikisha mwanamke kileleni lazima awe mwenye furaha. Pili, anakuwa mwanamke mwenye ngozi nzuri kwa sababu anakuwa hana mawazo na vitu vingine. Kwa hiyo utakuta yeye ukitoa na yeye akitoa, kuna vitu vinatengeneza ngozi. Kwa hiyo mwanamke ambaye anafikaga kileleni, ngozi yake nyororo, anakuwa na ngozi nzuri, yani anakuwa mwanamke mwenye mvuto. Lakini Kingine cha tatu, faida ya tatu ya mwanamke kufika kileleni, anakuwa tuseme kwamba anakuwa ni mwanamke ambaye hawezi kuwa msaliti, kwa sababu anaamini kwamba sisi tunaamini kwenye mwanaume anatufikisha kileleni, kwamba huyu amenifikisha. Kwa hiyo si wote ambao sasa hivi wana uwezo wa kumfikisha mtu kileleni. Kwa hiyo utakuta tunakuwaga ni watu ambao tunakuamini, tunamwamini sana mwanaume, ni kama hivyo nilivyokuambia, tunampenda sana, lakini vile vile anakuwa ni mtu wa kujipa matumaini muda wote. Yaani hata kama akisikia wewe umefanya kitu, hapana, mume wangu hawezi kufanya, kwa sababu mbona kama angekuwa anafanya asingekuwa na uwezo wa kuja kuniridhisha mimi. Lakini mimi niangalie sasa huku upande wa pili ambao mwanamke asipofika kileleni anapata shida ipi? Kwanza, mwanamke asipofika kileleni anakuwa ni mwanamke msaliti mno. Ni mwanamke ambaye kuna kitu anakitafuta, kwa hiyo hawezi kutulia kwa sababu tu umeshindwa kumfikisha. Kwa hiyo atakuwa mtu wa kuonjaonja ili mpaka aweze kujifikisha na yeye. Unajua sisi tunapenda na sisi tumwage. Hasa kama utashindwa kumfikisha mtu kileleni, basi lazima atasaliti, atatoka nje ya ndoa, atatoka nje ya mahusiano kutafuta kufanyaje kufikishwa kileleni. Lakini vile vile mwanamke ambaye afikishwi kileleni anakuwa ni mwanamke mwenye hasira mno. Yaani yeye kupiga piga watoto, kujibu vibaya, kitu kidogo ana paniki, ukimwambia hivi, yani mtu mwenye hasira, mtu ambaye saa zingine anakosa hata furaha au anaanza kusinyaa, yani ngozi yake inakuwa si kama yule mwanamke anaishi kwa furaha, anayefikishwa kileleni na mume wake. Yeye anakuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Kwa hiyo sasa unakuta ngozi yake pia na yenyewe ndio hivyo inasinyaa, lakini watoto wanakomaga sana. Wanaamka watu ni wenye hasira mno. Yaani kwa sababu kile kitu kinakuwa kipo, lakini anakuwa mzito. Yaani kama mtu anafanya mapenzi alafu ufiki kileleni, kwa hasa sisi watoto wa kike kuna kitu kipo kwenye mwili. Kwa hiyo unajikuta tu siku zinavyozidi kwenda unazidi kuwa mzito. Sio unanenepa, hapana, lakini huu mwili unakuwa mzito mno, tena mno kabisa. Lakini vile vile anakuwa mwanamke mwenye kiburi fulani hivi. Yaani unaweza kumwambia kitu afu naye akakujibu, yani mpaka ukashangaa kwamba amenijibu. Yaani anakudharau, anakushusha, anaona kama si mwanaume. Saa zingine wanawake tunaenda mbali zaidi, tunawafananisha. Umeelewa kwamba huyu ni kama yule, huyu ni kama huyu, kwa hiyo unakuta tunakuwa tunawafananisha. Kitu kingine, kama mwanamke hatafika kileleni ni kwamba atakuwa sasa, yani sio niwekeje hii, kwamba anakuwa kama mwanamke asieleweka. Sio unaeleweka kwamba mwanamke asieleweka, yani saa zingine yuko tu, saa zingine yuko yuko, yani yupo yupo, hana misimamo, yuko yuko tu. Yani unashindwa kumtathmini kwamba huyu ni mke wangu yupoje. Alafu anakuwa ni mtu mwenye mawazo sana, kwa sababu yani furaha ya hilo tendo ni kumfikisha kileleni. Siku moja tulikuwa pale nyumbani kwetu, sasa tulikuwa wapangaji wengi. Kwa sasa siku moja kuna mtu akaniambia, akanifuata akaniambia, unajua nikaona kila siku ukiamka asubuhi unamkuta ukimsalimia salama bwana. Unamuuliza kwani ugomvi? Yaani mtu anavyokujibu unashangaa, kwani ugomvi mama? Si nimekusalimia. Ukimwambia kitu au mtoto akifanya kitu anapiga tu. Nikamwona baadaye akawa anaanza, ukimkuta ameshikilia tu shavu lake ana mawazo mawazo. Siku nikamuuliza, kwa nini uko hivyo? Kitu gani kimesababisha wewe kuwa hivyo? Akaniambia kwamba wanapokuwa wanafanya mapenzi mwanaume anakuwa amfikishi. Sasa yeye alitumia kauli moja hivi kwamba ananiachaga tu na mapilipili yangu, kwamba ukishaamsha hisia, usipomfikisha mtoto wa kike sehemu zake za siri waga zinawasha kama kuna pilipili iliingia huko, kwa sababu zile hisia bado hazijakata. Kwa hiyo unakuta anawashwa. Kwa hiyo akasema nachukia hata tendo la ndoa. Kwa hiyo utakuta wanawake wengi kama huwezi kuwafikisha kwenye hizo kufika kileleni, waga wanachukia tendo la ndoa. Utamkuta ukiongelea kufanya mapenzi ya kimya kama hajasikia vile, lakini kasikia, ila kwa sababu tu ndio ishakuwa hivyo, unakuta tu anakuambia haya, yani alizii kufanya matendo. Saa zingine anaona kama unamchafua tu kwa sababu mfikishi, saa zingine anaona kama vile unamwamshia tu hisia zake na unamuacha. Kwa hiyo unakuta anakuambia nimeachwa na mapilipili yangu. Mwanamke akisema pilipili si kwamba amenawa pilipili, hapana, ila ni kwamba huku chini waga kuna washa, yani kuna washa kama mtu kaweka Pilipili. Kwa hiyo sasa utakuta wanaume wao hawajali. Mkishafanya nyinyi mkafika kileleni, sisi tena mtujali. Kumbe iliwapasa na sisi mtuangalie kwamba je, mke wangu kafika? Na kama hajafika nitumie mbinu gani? Kama hii koni imegoma kusimama tena, nitumie nini? Hapo unapata ubunifu wa kumuinua mtoto wa kike vizuri, ukaanza kumchezea chezea vizuri, ukambusu, ukamshika huku, ukamfanya hivi na vile, mwisho siku naye akamwaga. Kwa hiyo ni kwamba saa zingine usije ukaenda kwenye nyumba ya mtu ukakuta mwanamke yuko tu pale anapiga piga kelele ukajua ni mkorofi hivyo. Saa zingine mapenzi yanasababisha, unaelewa? Na kwenye ndoa ni bora watu wakose mengine ila wasikose kufikishana kileleni. Yaani kama wewe mwanaume upo kwenye ndoa na hujawahi kumfikisha mke wako kileleni hata siku moja, hii ndoa inakuwa lakini sana. Wanawake si watu waongeaji, ni watu wa matendo. Utakuta nakwambia nafika huku kichwani ana plani zake za kwenda kutafuta mtu amkune. Kwa hiyo utakuta wewe unamfanya usiku, kuna mwenzako anakusaidia asubuhi. Kwamba zile hamu zikikolea asubuhi, akiamka ukienda kazini anamuita, anakuja kufanya naye mapenzi ili aweze kufika kileleni. Furaha ya wanawake wengi ni kufika kileleni. Ili mapenzi yawe matamu ni kufika kileleni, jamani wapendwa. Si kunyiingilia tu kwamba kuchu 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 kwamba mimi nasikia la, hapana. Na mimi nataka nimwage kama wewe unavomwaga. Ndo raha ya mapenzi. Lakini mapenzi mtu unafanya miaka nenda miaka rudi, hujui hata ladha yenyewe. Kuna watu wana watoto wanne. Kuna dada mmoja tunaye pale nyumbani ana watoto watatu, lakini anakuambia hajawahi kusikia ladha ya kufikishwa kileleni, haijui. Sasa hii kitu si kitu ya kawaida kama tunavyoichukulia kwamba mwanamke hata kama unasema hakuumbwa kufurahishwa, aliumba mfurahishe mwanaume, lakini kidogo muwe mnatufikiria. Mtu ana watoto watatu hajawahi kufikishwa kileleni, hajui hata ladha. Siku anakutana na mtu dakika mbili tu mwanamke kamwaga, unafikiri nini kitaendelea? Ni kwamba wewe utadharaulika. Dalili ya kuwa mwanamke amefika kileleni si kelele zake kama watu mnavyodhani kwamba oh baba nakojoa nakojoa. Sometimes mtu anakojoa hata hawezi, yani mdomo mzito, hawezi hata kuongea. Dalili ya kwanza, mwanamke anapotaka kukojoa, wachache sana ndo waga anasema nakojoa nakojoa, wale ambao wanajitambua, lakini wengi wao unakuta mtu wa kike kalegea. Kalegea kuanzia kila kiungo chake kalegea. Kama uko naye hapo anakubana, yani anakung'ang'ania kweli kweli, ujue kweli hapo ndo anafika nini kileleni. Lakini usitake maigizo. Nakojoa nakojoa, wengi wanafanya maigizo. Lakini dalili mbili za muhimu za kumwangalia mwanamke anaposema sasa nakojoa, utamwona anakung'ang'ania sana. Hiyo ya kwanza. Ya pili, utakuta alikuwa anaongea ongea, baadaye kuongea ongea kumeisha. Au mwingine utakuta anakauka tu, anakauka hivi, yani anakauka. Mwingine analia kwa masauti yale mpaka ukimwona mpaka machozi kabisa yanamtoka, analia kwa raha. Mwingine utamkuta ana ile kwamba unamkuta sana analembua jicho mpaka kiini cha mwisho, mpaka unaanza kumuogopa kama mtu ambaye anataka kufa. Kwa hiyo hizo ndo dalili ambazo mwanamke akikojoa. Achana na usanii wa hapa sasa hivi wanadada. Akojoa, nakojoa, ukimwona yuko kawaida vile vile, hana mabadiliko yoyote. Huu ni usanii. Sawa eh? Asanteni kwa kunisikiliza, nawapenda sana. Bye. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.